Mwanangu, kwani uchawi ni nini?
Da. Shida mwanangu, mimi nilipata matatizo kidogo mwanangu. Kwa hiyo katika ile hela ambayo umenipa nikakata kidogo nikaitumia, lakini chuma ishafika tayari, iko bandarini. Yaani issue ni pesa kidogo tu ya kumalizia, nichukue kadi na kila kitu, yani fresh mwanangu, yani mazingira yanakuwa fresh.
Sasa wewe ulisema Jumatatu. Alafu pia ile pesa mimi sio yangu. Kuna mtu amenikabidhi ile tenda. Amenipa pesa mimi. Pesa hiyo nimekupa wewe. Na wewe unatumiaje pesa ya watu sasa?
Ni matatizo ndugu yangu, wewe mwenyewe unaelewa. Yaani kuhusu swala hilo, yaani usiwaze, mimi nachukua hela yangu ya mchezo suni tu hapo. Mimi naenda najazia, nachukua kadi nini na kila kitu nakuletea chuma fresh mwanangu, yaani chuma fresh nakuletea na makaratasi yako na bandua mwenyewe yani. Yaani fresh yani, yaani kuhusu hilo usiwaze, jaribu kuniamini.
Shida unavyozungusha mimi ndivyo unavyomzungusha yule mtu. Alafu ni rafiki yangu pete na kidole. Tunaaminiana vipi hapo katika hilo?
Sasa mpaka unaniletea hili jambo mikononi mwangu ndugu yangu, ni jinsi gani umeniamini? Hebu jaribu kuendelea kuniamini. Tuaminiane basi. Majambo yataisha tu ndugu yangu.
Kwa hiyo umesema kesho.
Kesho Mungu akipenda.
Tusije tukalaumiana kesho. Mguu wangu mguu wako tunaenda kuchukua kile chuma.
Hamna shida ndugu yangu. Yaani mazingira tu yatakaa fresh. Jaribu kunielewa.
Poa, haina shida.
Poa.
Hapo.
Basi poa ndugu yangu, hamna shida.
Hivi Shem, Maya unampenda kweli?
Nampenda ndio. Kwa sababu nilikuwa simpendi usingeniona hapa. Ina maana mpaka naona hapa siku zote hizo nampenda. Ndio maana nipo.
Kwa hiyo na unamwamini?
Sasa naweza kumpenda mtu ambaye simwamini? Ina maana mpaka nampenda na muamini. Ndio maana nipo naye.
Ila kuwa makini yasije kukuta kama aliyokuta wenzio.
Kwa kutaliwa kuta zangu kivipi? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Hamna shemeji, nilikuwa tu nakutania.
Shimba. Sawa.
Ndugu mimi nakupenda kuliko kitu kingine chochote yani. Alafu kingine mimi nataka nikuoe.
Kweli au unaniongopea?
Sasa ningekuwa nakuongopea ungekuwepo hapa muda huu. Nakwambia kweli, nataka nikuoe na nakuahidi nitakuoa. Habari za masuala unakuja, unaondoka, unakuja, unaondoka. Sijazipenda kwa kweli. Kwa umekubali?
Yeah.
He, samanini jamani, nimeingia bila kupisha hodi. Nyie tu endeleeni kufanya mambo yenu.
Nani? Samahani yule pale ni yani ni shemeji yangu tu, yani kuna mwanangu na mazimaga geto kwa yani ndo kaja pale mwanangu hayupo kwa ndo nilikuwa nataka nimsindikize aondoke.
Sawa, naelewa ni yule ni shemeji yako, ila hatuwezi kuongea ukiwa hivyo. Nenda kwanza kaoge.
Usifikirie hivyo, hatujafanya chochote. Yule pale tu ni shemeji yangu tu, yani hatujafanya chochote.
Sawa, mjafanya kitu, hilo najua. Nenda kwanza kaoge, mimi nipo, tutakutana tu baadaye.
Maila. Vipi, mbona kama unataka kuondoka?
Ndio naondoka zangu.
Sasa unaondoka kwa sababu gani? Mimi yule sio mtu wangu, yani mimi ni shemeji yangu tu yule, kuna mwanangu ndo anaishi.
Kwa hiyo kunidanganya kote huko, sijui nataka nikuoe, sijui nataka nikuvishe pete.
Hebu jaribu kunielewa basi. Kitu gani ambacho kielewi? Yaani mimi yule sio mtu wangu, yani sio mpenzi wangu, ni shemeji yangu, anakujaga tu hapa, kuna mwanangu ndo tunakuaga naye kwao, naye anakuaga na wepo kwao, yani
Shemeji yako wapi?
Mpenzi wako yule wa zamani alikuwa anasoma ndo kadi naona mmesharudiana.
Hebu jaribu kunielewa basi. Nielewe. Sio mpenzi wangu. Nikwambieje?
Baki na mapenzi yenu mimi.
Ah.
Hizo nguvu unazozitaka nitakupatia, lakini kwa sharti moja tu, sitahitaji uzitumie vibaya. Sitahitaji uzitumie vibaya. Na pia mtu ambaye unaenda kupambana naye haumwezi hata kidogo, ila nitakupa tu. Na huo ugomvi ambao umeingilia haukuhusu, ni ugomvi wa familia.
Wewe unakuaje mwanangu?
Ah, kama kawa niambie ndugu yangu.
Ah, samahani mwanangu, wewe sijui ni bodaboda maki na kuonaga mgondini pale.
Yeah, of course, mimi ni boda boda.
Ah, sasa mwanangu, mimi nilikuwa na kipengele kimoja. Kuna chuma nimeagizia natoka nje. Na kesho inafika bandarini. Sasa nilikuwa na shida. Nilikuwa nataka kama tunavyoenda bandarini chuma inavyofika, nataka unisaidie kitu kimoja. Twende wote bandarini alafu ukaniangalizie chuma gani ambayo ni kali. Kwa sababu mimi sio mzoefu wa hivi vitu. Alafu naogopa nisije nikapigwa nikachukua chuma alafu siku mbili kaimezingua. Kwa nataka unisaidie kwa kitu mwanangu.
Sasa ndugu yangu, hivi uone kama utakuwa unanipotezea mimi muda, mimi niache kuforce ndugu yangu nije kufuatilia boda boda. Ndugu yangu, hivi utanilipa muda ambao mimi natumia kufuatilia mambo yako wewe?
Wewe usijali mwanangu, sisi kama hiyo. Mimi siwezi kuacha mikono mitupu. Mimi nitalipia muda wako kwanza kesho. Yaani mimi nitalipia muda wako wa kesho.
Ah, fresh. Kama hivyo hamna shida. Ila ya maana.
Basi sikia, nicholee namba zako tena. Tomorrow mambo yakiwa fresh na kustua.
Ya, hapo fresh kabisa. Nacheza kama tele. Fresh hapo ndugu yangu. Nipigie hapo muda wote mimi unanipata.
Ni 79.
Sasa hivi kizima tu hapo.
Baridi basi mwanangu, mimi nitakustua.
Au sio? Namba yako ni shilingi ngapi?
Haina noma. Ina 05.
Ah, ni 79, 79.
Kwa save nyache.
Au sio?
Eh.
Basi poa ndugu yangu. Sasa usiwaze ndugu yangu.
Fresh mwanangu, mimi nitakustua basi. Haina noma.
Pamoja basi.
Poa.
Kwa muda wangu nimekukosea nini? Ina maana gharama zote zile za kukusomesha, kukulea katika maadili mazuri. Kwa hiyo malipo yake ndio yamekuwa haya.
Dada, mbona mimi sikuelewi? Eh? Na hapo uliponileta ni wapi?
Achana na hapa nilipokuleta ni wapi? Kwa hiyo upendi mimi niwe na mahusiano mazuri. Upendi mimi nifurahi na mume wangu. Ndio hivyo.
Dada, unajua mimi sikuelewi. Mbona unazunguka zunguka sana eh? Hebu nyooka basi katika maneno yako, mimi nikuelewe.
Wewe kwenda kwa mganga hiyo. Si uenda kwa mganga na shoga yako, sijui muende mkaniroge, shemeji yako mmiliki wewe peke yake, si ndio?
Nashukuru kwa kulijua hilo. Kweli mimi nimeenda kwa mganga. Nataka yule bwana nimiliki, awe wa kwangu tu peke yake. Yaani ni kama vita. Hii dada ndo kwanza mbichi kama ngoma iko, yani iko uwanjani hapa, ni bado kuisubiria tu kuicheza.
Vipi mzee?
Kama kawaida bro.
Mbona simu zangu haushiki?
Simu? Nimekata mlio, ulinipigia?
Okay. Nimekufuata tukachukua yale mazingira basi.
Yale mazingira kumbe ndo leo.
Acha kujizima data babu.
Kama dakika moja. Ndugu yangu ndio tuongee tafadhali. Dakika moja, dakika moja. Njoo tuongee. Sawa, twendeni.